Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na IBRAH, Inavyoonekana ni kwamba IBRAH kwa sasa hivi anapitia wakati mgumu sana kwenye muziki wake, na yeye mwenyewe ameweza kukiri hilo kwamba ni kweli anapitia wakati mgumu sana kwenye muziki wake. Kuna vitu ambavyo haviko sawa na jamaa anajaribu kweli kweli kupambana ili kuviweka sawa, lakini kuna vitu ambavyo haviko sawa kwa IBRAH. Jamaa alikuwa na tatizo na wale distributor wa muziki wake, wasambazaji wa muziki wake, ambapo kuna vitu ambavyo hawakuweza kuelewana, so wakawa wamesitisha malipo ya IBRAH ndani ya miezi karibia sasa hivi 6, sasa inaelekea 7. Unaona bwana, jamaa hapati hata senti 5 kutoka kwenye muziki wake. Ndio maana jamaa alikuwa ame stop kurekodi, alikuwa anarekodi lakini anasema alikuwa hatoi nyimbo, lakini japo anaenda studio anatoa, anarekodi ngoma na nini, anazo nyingi tu kwenye kabati ameziweka, lakini alikuwa haziachilii hewani kwa sababu kulikuwa hakuna maelewano kati ya wasambazaji wa muziki wake na yeye mwenyewe na uongozi wa KONDEGANG. Ndio maana alikuwa amekaa kimya. Sasa mpaka sasa hivi jamaa ameweza kuachia ngoma yake ambayo inaitwa Hapa, ngoma ambayo kwa mwaka huu 2023 ndo ya kwanza yani. Kwa hiyo unaweza ukaimagine hapo jamaa anapitia maisha magumu kiasi gani, lakini pesa ipo inaingia katika vitu vingine vingine na nini, show tofauti tofauti, anaingiza pesa huko, lakini kwenye muziki, kwenye digital platforms hapati pesa. Unaona bwana, anasema kwamba maisha ya sanaa yangu kwa sasa hivi ni magumu sana. Huyo ni IBRAH mwenyewe anasema hivyo kwamba maisha ya sanaa yake kwa sasa hivi ni magumu sana. Anasema ila nawapenda sana mashabiki zangu na anajua kuwa mnanipenda sana, ndio maana siku zote nitahakikisha ninatimiza wajibu wangu kwenu nikiwa kama kijana wenu mlionipa dhamana ya kuwapa burudani kwa kuwapa muziki mzuri. Anasema kwamba safisha sikio lako kwa kusikiliza wimbo wangu wa kwanza 2023 unaitwa Hapa, available on all digital platform. Unaona bwana. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, kiukweli comment za watu ni nyingi. Akaja akasema dogo anajua sana, sema bosi wake ndo wenge, kama vipi wamfanyie promo afanye remix ya wimbo wa taifa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba bado hajasema, yani hapo bado hajasema mpaka aseme. Anasema kwamba akaja akasema kwamba ondokeni Konde Gang, aondoke KONDEGANG. Huyu akaja akasema kivumbi leo, kwa sababu kwamba mbona aseme kwamba akaja akasema kwamba si alikuwa mtukana Rayvanny anajiona amefika. Akaja akasema hata Diamond Platnumz alikuwa anampiga madongo yeye na yule Angela. Akaja akasema bado hajasema na atasema sana mbona. Akaja akasema kwamba unajua kamaanisha nini, na yeye anajua akili yenu mtawaza hivyo hivyo, na ameandika hivyo mmejaa. Akaja akasema Mora atamfungulia njia zake tu, kwa sababu kwamba bado hajasema huyu si alikuwa anatukana watu huyu. Kweli malipo ni hapa hapa duniani. Hii pia ni karma kwa bosi wake. Akaja akasema kwamba bosi yupo anawaza makalio tu. Akaja akasema kwamba bosi yuko busy na makalio, wewe unategemea nini? Kimbia hapo mzee, utaua kipaji chako. Kwa sababu kwamba usilete dharau ukiwa unajitafuta, kiko wapi? Kwa nilivyomuona Harmonize ni wazi kabisa kuwa mchezi hawezi kupushi msanii mwenzie. KONDEGANG label imekufa. Huyu akaja akasema ndo uwezo wako wa kufikiri umeishia hapo. Anasema kwamba hamjui mwenzenu mapito yake. Anasema kwamba alikuwa anaibiwa pesa zake ndo sababu ya kukaa kimya. Huyu akaja akasema mtaongea, kwamba muda utaongea na wewe usilete dharau zako wakati bado unajitafuta. Au hapa mwingine pia akaja akasema sentensi ya kwanza izingatiwe tafadhali, kijana hana show. Sentensi ya kwanza izingatiwe tafadhali, kijana hana show hata ya birthday party. Akaja akasema mbona akasema nyimbo wake jamani, wimbo wake nyimbo wake wa kwanza 2023, japo Na tatu hivi. Mwa mnaelewa mtu aweze kushindana na Chibu na atabaki kwamba na akabaki salama. Akaja mwingine pia akaja akasema kwamba oh, unasemaje huyu? Anasema kwamba huyu dogo nani aliyemroga jamani? Maana hata astui kabisa, anaonekana kama kituko cha mtandaoni. Yakaja akasema hakuna kitu kibaya katika hii dunia kama dharau. Huyu dogo anaongeaga kwa dharau sana kuliko hata bosi wake. Alafu kanapenda sana kuingilia maugomvi yasiyomhusu. Haya, kashapigwa juju. Anasema kwamba kawa kama kituko cha mtandaoni kwa sasa hivi. Kwa sababu kwamba si alikuwa anatukana watu huyu jamani, au anasema kwamba aache angaike kwanza ili ajifunze kuheshimu wakubwa zake. Yakaja akasema kipindi anaanza alikuwa anatukana watu akaona maisha yakayapatia. Yakaja akasema ashasema maisha ya sanaa sio kula tu, sio ya kula tu, wabongo bwana. Yakaja akasema poleni Diamond Platnumz kaachiwa hukaachia jiwe huku. Yakaja akasema huyu jamaa si ndo alikuwa anaongea kwa dharau sana. Yakaja akasema kwamba wa Makonde ndio walivyo, alafu Diamond Platnumz kasaini tena Makonde mwingine. Kwa sababu kwamba kasaini Makonde mwingine da, anasema ni bera Mnyakyusa wana roho nzuri sana tu, lakini wa Makonde ni bure kabisa. Makonde ni sawa na punda. Unampa majani akishiba anakupiga mateke. Yakaja akasema tatizo ni underground, underground wanaingiliaga vita za wakubwa zao. Ona sasa hivi anakosa backup, waige kwa Mbosso. Yakaja akasema maskini jua ni kali tayari. Kwa sababu kwamba Konde alizani ni kama wali maharage, kila mtu akitaka anapika. Mwingine pia akaja akasema tusicheze manzee, maisha ni magumu kweli. Huyo kijana alijichanganya sana kuingia kwenye lebo ya Konde Boy. Ni baadhi ya komenti za watu. Weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.